Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa nashhadu bi annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Tumefika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, walillahi mulku samawati wal ardh, ni wake yeye Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yani kila kilichoko katika ardhi, kilichoko mbinguni. Na hivi ndivyo vitu viwili ambavyo sisi tunaviona, lakini kuna vitu vingine ma bainahuma, vilivyokuwepo baina ya mbingu na ardhi. Vitu hivi hatuvioni na kuna mengi hatuyaoni. Yote ni milki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi mulku samawati wal ardu wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, kila kitu anaweza kukifanya. Aya hizi Zinauzungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, adhamatullah, na ufalme wa Mwenyezi Mungu, ili mwanadamu amtambue Mola wake. Akishamtambua atamuheshimu, atamtukuza, atamuitikia na atajua yeye asili yake na wapi anatoka na wapi anakwenda. Lakini aya ambazo ziko mbele yetu ambazo leo tutaondokea nazo ni katika aya adhimu mno, aya kubwa sana, nzito, miongoni mwa aya zilizowahi kumtoa machozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Bwana Mtume Muhammad, mama wa waumini wote, aliulizwa siku moja. Unajua Bibi Aisha ameishi umri mrefu sana baada ya Mtume Muhammad. Mtume kafa, Bibi Aisha na umri wa miaka 19, kati ya miaka 19 na 20. Kwa hiyo umri wote huo above 60 Bibi Aisha ameishi baada ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ilmu aliyokuwa anaitoa ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo maisha yote aliyoishi nayo Bwana Mtume na masomo yote, watu walikuwa kila wakati wanaenda kumuuliza Mtume, kumuuliza Bibi Aisha Mtume alivyokuwa akiishi na mambo aliyoyaona kwa Mtume. Sasa walikuja kumuuliza, ya Aisha, ya umma almu'minin, ma a'jabu ma ra'aitihi min rasulillah, ni jambo gani katika mambo ya ajabu ulowahi kuyaona katika uhai wa mumeo Mtume Muhammad? Faqalat, Bibi Aisha akasema, inna kulla amrahu kana ajaban, kullu amrihi sallallahu alayhi wasallam kana ajaban. Anasema mambo yake yote yalikuwa yanapendeza, yote yalikuwa ya ajabu. Lakini ajabu ma raaitu atani dhata yaumin fi lailati, anasema moja katika mambo ya ajabu sana nilowahi kuyashuhudia, alinijia Bwana Mtume katika zamu yangu. Atani fi lailati, katika zamu ya mama yetu huyu Mtume alimjia usiku wake. Anasema wakati tuko karibu, tumekaa pamoja au tumelala, anasema hatta massa jilduhu jildi, tukawa karibu zaidi mpaka ngozi yake kashikana na ngozi yangu. Yani wakawa ukaribu kiasi hicho mtu na mkewe. Faqala, akaniambia Mtume Muhammad, ya Aishatu atadhanina liya lailata an aquma baina yaday llahi rabbil alamin, atadhanina li an ataabada li rabbi. Angalia mafunzo ya Mtume hapo. Anasema wakati tuko karibu kugusana kwa ngozi zetu, akaniomba akaniambia, je, unaniruhusu nisimame usiku kwa ajili ya kumwabudu Mola wangu, ewe Aisha? Mtume anaomba ruksa. Angalia tarbia na malezi ya zaujia kati ya mtu na mkewe. Bila shaka kuna mafunzo makubwa sana, kwa sababu sisi wanaume tumezoea baadhi yetu kwamba wake zetu ni kama vyombo vya kutumia, kwamba viko pale vile vyombo kutuhudumikia sisi na kututumikia sisi, hawana isipokuwa hilo, ni kama watumwa tu. Ndio maana usiajabu ukamsikia mtu anasema na shamba langu la ekari 50, kama sijaoa wake wanne hapa kunisaidia kulima ili itakuwa matatizo. Na saa nyingine mtu anafikiria kustareheshwa tu, anafikiria yeye kustareheshwa tu, hafikirie kustarehesha yeye astareheshwe. Yaani kuna mambo mengi ambayo ni mambo batili, sio ya sawa, ambayo sisi wanaume tuko Nayo kwa wake zetu, na hili la kuomba ruksa, wakusikie vijana wenzako unaomba ruksa kwa mkeo, ambia jamaa kishaekwa hapa, juzi nimemsikia bwana anaomba ruksa. Sasa wewe kakuoa yule au umemuoa, unaombaje ruksa kwa mwanamke? Mtume anaomba ruksa kwa sababu gani? Yule ana haki zake yule, kama vile wewe ambavyo una haki zako. Wewe ulipozisamehe haki zako ukataka kufanya mambo mengine, je, yeye naye haki zake? Kwa hiyo muombe ruksa. Punguza punguza kidogo volume. Rama. Ikiwa wewe haki zako umezisamehe, haki zako umezisacrifice, lakini za mwenzako pengine anakuhitaji, ni siku yake ya zamu, hujapita muda mrefu, anataka kuenjoy na wewe, sasa wewe unasimama usiku kucha, unamwacha yeye kalala. Haiwezekani. Kuna haki zake, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad inasemaje? Inna lirabbika alayka haqqan wa inna lijasadika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Kila kitu kina haki yake. Wewe una haki yako, mkeo ana haki yake, watoto wana haki, na haki zote zaidi ya haki, Mola wako ana haki kwako. Kwa hiyo jitahidi utoe, kila mtu mpe haki yake. Ndio maana Mtume anawaambia atadhanina an ataabada li rabbi al-laila, je, usiku huu wa leo unatoa idhni ni muabudu Mola wangu? Bibi Aisha akajibu, sikilizeni jibu la mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akasema je, unanipa idhni? Bas bas bas. Je, unatoa idhni ninyanyuke usiku ni mwabudu Mola wangu? Mtume swalla sallam anaomba idhni kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha akarudisha jawabu, ya Rasulallahi inni ahwak inni uhibbu qurbak wa uhibbu hawak. Ya Rasulallahi, mimi napenda kuwa karibu sana nawe, lakini pia napenda unalolipenda wewe. Nasema ndani yake kuna mafunzo mengi sana katika haya hiwar, mazungumzo kati ya Mtume na Bibi Aisha. Ni mafunzo kati ya wanandoa, kwa sababu hadithi za Mtume sio tu maneno tunayasoma alafu basi, tuchanganue ndani yake. Na ndio fuqaha walikuwa wanatoa zile istimbatat kutoka katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, na baadaye wanajengea hoja na hukumu. Na hata aya za Qur'an, utaona mtu anakupa aya, ndani ya aya hiyo anatoa ahkamu sharia katika dini, au hadithi hizo anatoa istimbatat za ahkamu sharia katika dini. Ndio maana Imam Abi Hanifa katika madhehebu yake kwamba zakatul fitri unaweza ukatoa hela badala ya kutoa nini, hubub zile, nafaka zile, tende nini, unaweza ukatoa hela yeye peke yake na wengine wachache ambao wamemsupport katika hilo. Lakini kuna wengine wanakuambia no, kile kile alichotoa Mtume na wewe unatakiwa ufanyeje? Utoe, kwa sababu Mtume alitoa shair, ngano au tende au nafaka. Abu Hanifa akasema nini kwani lengo la zakatul fitr? Kuna hadithi nyingine ya Mtume sema ughnuhum anil mas'alati fi hadha al-yawm, watoshelezeni wasiombeombe Waislamu katika siku kama ya leo, sikukuu ya Idi. Kwa hiyo kumbe lengo ni kumfanya mtu atosheke, asiombeombe, awe nacho.
Sasa ukimpa hela, lile lengo limefika, kwa sababu lengo ni kumtosheleza asiombe ombe. Sasa ukimpa hela atanunua chakula anachokipenda anachokitaka. Kwa hiyo ikatoa istimbat pia katika hadithi za Mtume, yani ndo bingwa wa kiasi huyu, kama tunavyomsoma katika historia yake. Na kiasi yake sio fikra tu kutoka katika kichwa chake, anajengea maneno ya Mtume na ahkamu zake. Kwa hiyo tunapofikia pahala tukaona hadithi ya Mtume, ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza. Ya Rasulullah, inni uhibbu qurbak wa uhibbu hawak. Ya Rasulullah, mimi napenda kuwa karibu nawe na napenda kile unachokipenda wewe. Na hivi ndivyo anatakiwa mtu na mwenzake awe, kwamba anachokipenda mwenzako kama ni cha kheri, na bila shaka nyote mkipende kitu kile. So mume anapenda kusali, mke apendi. Na anapenda kufunga, mke apendi. Anapenda kusimama qiyamul lail, mke apendi. Mambo ya kheri mnakuwa tofauti, mnatakiwa muwe nyote muoane mpaka vitendo vile ambavyo vya jibilla vya kawaida muwe mna share nyote, muo kitu kimoja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapewa ruksa, anasema akanyanyuka usiku, faqama ila qirbatin min alma, Mtume akanyanyuka kwenda katika chombo cha maji, fatawaddaa wa lam yukthir sabba alma, akatawadha Mtume lakini hakutumia maji mengi. Mtume alikuwa anachunga israfu, maji kibaba kimoja au pishi moja utaona kwamba imemtosha. Katika vitabu vya fiqh wanaandika kibaba tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatawadhia, pishi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakogea. Mwenzangu mpaka upate madumu matano, maji yenyewe hamna. Sasa maji ya wiki nzima unayatumia kwa wakati mmoja. Rasulullah alikuwa hapendi israf, kwa sababu yeyote mwenye kufanya israfu ni katika ndugu wa mashetani. Rasulullah alisema faqama ila qirbatin min alma'i fatawaddaa wa lam yukthir min as-sabbi min alma, hakufanya wingi wa kumwaga maji. Thumma qama yusalli, kisha akasimama akawa anasali. Wakati amesimama anasali, fabaka hatta btallat lihiyatuhu, machozi akamtoka akawa analia mpaka ndevu zikaroa. Fasajad, alipofika katika sujud, katika hadithi refu, fabaka hatta btallat lihiyatuhu au btallat al-ard, akalia Mtume mpaka ardhi aliyokuwa amesujudu pale chini kukaroa. Machozi kiasi gani hayo? Analia mpaka unaziona ndevu zimeroa machozi. Analia mpaka pale anaposujudu unaona maji maji yamerowesha ardhi. Thumma tajaa ala jambi, baada ya hapo akalala ubavuni, fabaka, akalia tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta dakhala Bilal ibn Rabah, mpaka akaingia Bilal sahaba wa Mtume, liyuadhina li salati alghadati, ili Bilal apate kuadhini katika sala ya alfajiri. Akamkuta Bwana Mtume yuko katika hali ile na huku analia. Faqala Bilalu ya Rasul Allah, Bilali akamuuliza Mtume, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhar, unalia ya Rasul Allah, na wewe ndiye yule aliyesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na atakaokuja, unalizwa na nini? Angalia favor alokupa Mola wako. Kama wakulia sisi na wala hatulii, si tulostahiki kulia wala hatulii. Yule ambaye ndo kafutiwa dhambi zake yeye analia. Bilaks, kinyume nyume kabisa. Bi Aisha katika wasifati wengine sema kana yaqumu hatta tatafattaru qadamah, Mtume alikuwa ananyanyuka usiku, yani anaswali sana usiku mpaka miundi yake miguu yake inavimba kwa kisimamo kirefu.
Namuuliza, lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini unafanya hivi? Yani kama mbona unateseka sana na Mungu ameshakusamehe makosa yako. Qala afala akunu abdan shakura, Mtume anasema basi hivi ndo narudisha shukrani zangu kwa Allah. Kama nimesamehewa basi siwi mja mwenye kushukuru. Naam. Anasema Bilal, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, unalia hali Allah kakusamehe makosa yako. Faqala ya Bilalu, Mtume akasema e Bilal, falima la abki, kwa nini nisilie? Waqad unzilat alayya al-laila, na usiku wa leo huu unaoniona nimeukesha usiku huu, Mwenyezi Mungu ameniteremshia inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Akasoma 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 Bwana Mtume mpaka akafika katika aya ya mwisho hapo, ukitizama, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hizi aya alipozisoma zote Mtume akasemaje? Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, ole wake atakayezisoma aya hizo na asifikirie chochote katika aya hizo. Hapo ndipo tunapoondokea katika aya ambayo iko mbele yetu, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kubadilishana kwa usiku na mchana. Yani ikhtilaf ni ile kuja usiku ukaondoka mchana, na kuja mchana ukaupisha usiku, zinapokezana. La ayatin liulil albab, katika haya kuna mazingatio makubwa na hoja nzito na dalili za wazi wazi juu ya upatikanaji au uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio tu kutizama hivi kama unatizama kitu ambacho hakina thamani yoyote. Kuitizama mbingu, kuitizama ardhi, kuyatizama yaliyo kati ya usiku na mchana, ukawaza, ukazingatia, ukafikiri, jibu lake unamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la basira, kuona ule utendakazi wake. Hapa hapa Mwenyezi Mungu yupo. Dr. Keith Moore alipokuwa anaona ile utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alamul ajinna, ulimwengu wa matumboni huko, kiumbe namna kinavyokuwa, tauran baada taurin, stage baada stage, mpaka kufika pale kupulizwa roho, nasema here is God, here is God. Nasema hapa kweli ndipo palipokuwa na Mungu hapa. Yani zile stage stage. Elimu na mambo mengine yote yanakupelekea wewe kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani bahari, yani upepo, yani jua, mwezi, sayari, milima, ardhi, ndani yake madini mbalimbali, petroli, ghasia chungu nzima ambazo zipo katika hii dunia na mbinguni, ni katika uumbaji wa nani? Ndio mambo yanakwenda tu hivi hivi. Usiku huo unakuja, siku nyingine unakuwa mrefu, siku nyingine unakuwa mfupi, siku nyingine kuna baridi, siku nyingine kuna joto, siku nyingine kuna upepo mkali. Fusul zote zile, saif, shita, rabi, kharif, zote zile na hali zake. Hakuna mwenye kucontrol hivi vitu. Ndio wale waliokuja wakasema, bwana, kila kitu ni nature, kila kitu ni nature, hakuna chochote, mambo yenyewe tu yametokea tokea basi. Kaja alim kujadiliana nao, kasema tukutane kesho saa fulani. Kesho yule alim akachelewa maksudi. Wale kwanza, mnaona hata ahadi ya watu hawana. Sa alipofika sasa, mbona umechelewa? Sema samanini, nimechelewa sana, Kwa sababu kulikuwa kuna wageni wamekuja wananipa habari nzito. Wanasema kumeingia jahazi bandarini, halina rubani, halina sailors wale mabaharia, lina mizigo shehena kwa shehena, limekuja lenyewe tu, afu limepaki bandarini, afu limeanza kupakua mizigo lenyewe, alafu likapakia na lenyewe vingine, alafu likaondoka. Wale wanaambia sisi watu wazima na akili zetu tumekuja hapa kwa mjadala, wewe unatuambia vitu vya khurafa hivyo, jahazi litakujaje lenyewe bila ya captain, lipakue lipakie liondoke? Wewe una akili kweli? Sasa nasema kama mnashangaa kijijahazi kidogo tu 40 feet, nyinyi mnakuja na fikra kwamba ulimwengu wote ni nature, unajiendesha wenyewe tu, hauna mwenyewe huu. Kijahazi lazima kiwe na captain. Ulimwengu je? Fahadha huwa alalam lahu mudiruhu, huu ulimwengu na director wake, una mwenyewe na uongoza mwenyewe. Ukiona jua leo joto limekuwa mwenyewe huyo. Ya'malu fil khafa, yaduhu ta'malu fil, huoni lakini ujue yupo, umuone anavyozungusha jua, anavyolipeleka jua, anavyolicontrol, huoni lakini unaona yale mambo na hali na utenda kazi wake, tayari umeshamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala kazi yake. Wale wakarudi nyuma wasema, lakini kweli ikawa ameshawashinda kwa hoja. Kwa ajili hiyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia utendakazi wake tupate kumjua. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kupokezana kwa usiku na mchana na kupishana pishana kwao, la ayatin, kuna dalili waziwazi, liulil albab, lakini kwa wenye akili, wakawa wanazifanyia kazi zile akili zao, wakachanganua, wakapekua na kupembua, wakapata habari juu ya utendakazi wa Allah. Bila hivyo hupati kitu hapo, ndio lazima utulize akili kwa fikra. Kwa hiyo fikra na kufikiria imekuwa moja katika ibada kubwa kiasi. Hasanul Basri, faqihu Basra, anasema alfikratu saa khairun min qiyami laila, anasema kufikiri kwa saa moja ni bora kuliko kusimama usiku kwa kufanya ibada za usiku zile za qiyamul layl. Kwa fikra ni ibada, ukawaza ukapata jibu. Akili ndio Imam Abi Hanifa anasema zitumieni akili zenu kuzibainisha na kuzifahamisha aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaziweka wazi kwa watu. Aya hii inafanana na aya moja, sikumbuki ni aya ya ngapi, katika Suratul Baqara tumeisoma, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma' fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wabatha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal-ard la ayatin liqaumin yaqilun. Iangalie katika aya mitaa ya 164, ifungue uitizame kama ni sahihi aya hiyo 164, sawa sawa, sahihi. Naam. Fa inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, ndio wal fulki allati tajri fil bahr. Hapo kaongeza kuumba kwa mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana na majahazi yanayopita katika bahari. Utaona meli kubwa limebeba makontena 100, lakini alizami, lilo linakwenda tu. Wewe uko pale bandarini unashika kiuno unasema kago yangu imeshaingia, mzigo tayari bwana, tayari. Lakini ukitupa shilingi inazama pale bahari, shilingi moja inazama, 40 feet container 100 hazizami, na linakwenda linarudi.
Submarine zile zinaingia katika ardhi, unaona zinakwenda ndani kwa ndani, ndani ya ardhi huko. Maajabu makubwa, mambo makubwa ulimwenguni hapa yanapita. Walfulki allati tajri fil bahri, na majahazi yapitayo katika bahari. Naam, walfulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u nas, ndio. Wama anzala Allahu minas samai mimma, na yale anayoyateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni, maji, mvua hizo. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, baada ya kwamba ardhi imekufa inapata uhai kwa maji yale. Naam, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kisha nini? Wabatha fiha min kulli dabba, kisha akaeneza kwa maji hayo ukapata uhai kwa kila kiumbe maji hayo. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyah, na kusarifu pepo hizo zinavyopita, upepo kwa kuvuma kwake huyo, tasrifu riyah wasahab, na mawingu, almusakhkhar baina samai wal ard, la ayatin liuli qaumin yaqilun. Humo ndani kuna aya, yani hoja, kuna dalili ili watu wapate kutumia akili zao, wapate kuangalia vizuri. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, hata kama simuoni kwa jicho, lakini kazi hizi haziwezi zikafanywa isipokuwa ni yeye mwenye kuzifanya kazi hizi. Naam, na zinakwenda kwa nidhamu. Inna kulla shay, sema kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Matunda hayo yanavyokuwa katika miti na miembe na nini, yote ni utenda kazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaumba kwa mizani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Zote ni kazi zake Subhanahu wa Ta'ala. Naam, la ayatin liqaum, la ayatin liulil albab. Kuna aya, kuna alama kwa wenye akili. Ni wepi hao wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu Allah, hali ya kwamba wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kwamba wamekaa kitako, wa ala junubihim, na hali ya kwamba wamelala. Angalia hiyo taswiri ile ya hadithi ya Bibi Aisha. Faqama yusalli fabaka hatta ibtallat lihiyatuhu thumma sajada fabaka hatta ibtallat al-ard thumma ittaja'a fabaka hatta dakhala Bilal ibn Rabah. Katika aina tatu dhikri hapo, baadhi ya mufassirin wanasema ni swala, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Lakini wengi katika mufassirin wanasema ni dhikri am, kwa sababu sala ni moja katika dhikri vile vile. Sala ni moja katika dhikri. Kwa hiyo kumtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndio katika hadithi ya Imran ibn al-Husayn, sahaba ambaye alipata matatizo mengi sana ya kiafya. Huyu aliumwa sana huyu, na alikuwa na matatizo ya bawasili, mtu anapokuwa anatoka damu katika sehemu zake za siri. Ilimsibu huyu sahaba, ikawa watu wanakwenda kumtizama, kumkagua kitandani, kila kitu anafanya pale pale, anaumwa hawezi hata kuondoka. Wale wanaokuja kumuona kumkagua wanalia wao kwa hali wanayoiona, yeye anasema mnalia, mimi napokea, hii ni khidma na hudumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenionja nacho. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hili. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamuonja subra ya hali ya juu, kama subra ya Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. So Imran ibn Husayn huyu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia salli qa'iman, sali kwa kusimama. Alqiyam ni moja katika nguzo, lakini lilqadir, kwa mwenye kuweza. Kama huwezi kusimama usijikalifishe wakati wa sala. Kwa hiyo unasali kwa kusimama, isipokuwa sunna. Vitabu vya fiqh na masomo wa ulama wametuambia unaweza ukasali sala ya sunna kwa kukaa, hata kama kusimama unaweza, lakini Ukisimama unapata thawabu zaidi kuliko ukikaa. Sala ya sunna. Lakini sala ya faradhi lazima usimame, unless iwe huwezi kwa maradhi au kwa matatizo fulani. Kwa hiyo kama huwezi, hadithi ya Mtume imekuja, salli qa'idan, kama huwezi kwa kusimama, swali kwa kukaa kitako. Fa in lam tastati, kama huwezi mpaka kukaa pia, fasalli muttaji'an ala jambik, sali kwa kulala. Hakuna udhuru wa sala, hususan kwetu sisi wanaume. Hakuna siku ambayo tutasema bwana niko kwenye mwezi. Hakuna mwezi wala jua kwako, na swali kwenda mbele. Na hakuna udhuru wa swala. Huwezi kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala. Huwezi kulala, anasema ima, unasali kwa kuashiria. Kwa kuashiria, yani kwa ishara. Unaweza ukasali mpaka kwa macho. Sasa hivi nimesimama, alhamdulillah rabbil alamin, na rukuu na sujudu, muhimu usali. Naam, hiyo ndio swala. Bali hata ukiwa vitani, kuna sala maalum, salatul khawf, lakini hakuna kuacha sala. Naam, kwa ajili hiyo wanasema ulama alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kusimama kwa ajili ya sala na vile vile niam, kumtaja Mwenyezi Mungu katika hali zote. Wewe uwe mtu wa dhikri katika hali zote kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi, kuru rabbahu fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mola wake nyakati zake zote, anamtaja Mola wake kila wakati wake, anamtaja Mola, isipokuwa katika zile sehemu istithnaia kama kwenda haja msalani nini, lakini wakati wake wote Mtume amedumu na dhikri. Na hili ni jambo ambalo ndugu zangu leo tumelisahau. Dhikri tumelisahau sana. Niwaambie, miongoni mwa mambo makubwa yenye neema na faraja ni mtu kuzisoma zile adhkarul as-sabah wal masa. Adhkaru sabah wal masa. Hamza, unasoma adhkaru sabah wal masa? Sema ukweli. Kama usomi sema tusisomi. Naam. Anasema baadhi ya siku anasoma. Basi kuanzia leo usiache adhkaru sabah wal masa, zile nyuradi zile za usiku na mchana, very important, ambazo Mtume hakuacha, alikuwa anafanya kila wakati na ametufundisha sisi. Ukiamka, asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'al khayra hadha as-sabah, allahumma ij'al li khayra hadha as-sabah wa khayra ma fihi, allahumma inni as'aluka khayra hadha as-sabah wa khayra ma fihi, au allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm wa khayra ma fihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi, allahumma ma asbaha bi min ni'ma wa bi ahadin min khalqik faminka anta faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Nasema mtu akisoma hii dua hii ya mwisho siku ile, Mtume anasema faqad adda shukrahu dhalika alyawm, ameshatekeleza kumshukuru kwake, kuishukuria neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ile. Anasema katika hadithi nyingine, man qala raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu yawm alqiyama. Mwenye kusema maneno haya, nimeridhika kwa Mola wangu kwa ndo Rabb na mtume wangu kwa ndo nabii kwa sallallahu alaihi wasallam, imekuwa haki kwa Allah kumridhisha mtu huyu siku ya Kiyama. Allah atakuridhisha. Sema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan, na wewe atakuridhisha Allah siku ya Kiyama. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna dua nyingi za asubuhi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur, ikiwa jioni, wa ilayka al-masir. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah Walhamdulillahi rabbil alamin. Unamuomba Mwenyezi Mungu akubarikie usiku ule. Abu Darda, sahaba wa Mtume, siku moja anapita katika barabara, akakutana na bwana akampa habari mbaya, akamwambia Abu Darda, laqad ihtaraqa baituk, Abu Darda, nyumba yako imeungua moto. Abu Darda akasema mahtaraq, haikuungua moto nyumba yangu. Qala bala ihtaraqa baituk, tunakupa habari nyumba yako imeungua. Qala la kalla lam yahtariq bait, haiwezi kuungua nyumba yangu. Akamwambia kwa nini unasema maneno haya? Anasema ma kana Allahu liyaf'alahu, ma kana Allahu liyaf'alahu, yani haiunguzi Mwenyezi Mungu nyumba yangu, hatoiunguza nyumba yangu Mwenyezi Mungu. Sema le limadha, sema likalimatin sami'tuha min rasulillah qultuha, kwa maneno niliyasikia kutoka kwa Mtume na mimi nimeyasema nilipotoka nyumbani kwangu. Kuna maneno anasema nimeyasema nilipotoka nyumbani kwangu, nimeiweka katika hifdhi ya Allah nyumba yangu, watoto wangu, nafsi yangu, hali yangu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Rabbi, wewe ni Mola wangu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wahdaka la sharika lak, lakal hamdu wa laka shukru ala dhalik. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah alhamdulillah, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu almulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Katika maneno aliyosema Abu Dharr, sema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu. Hadithi hii, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu. Kisha kaendelea ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mpaka mwisho hapo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu, mpaka hapo. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabba anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Nimesema maneno haya nilipoondoka mimi, nakataa nyumba yangu haiwezi kuungua. Angalia imani ya kiasi gani, ana 100% sure. Wanaambia imeungua nyumba yako, akasema haiungui, katizameni. Na yeye wala hayupo. Watu wakarudi wakafika, wanaona nyumba zimeungua, lakini moto umeiruka nyumba ya Abu Darda. Utafikiria ulikuwa unajua mwenye nyumba hii kasema nini. Usitoke tu, ulimwengu huu umejaa shari. Kuna watu wengine wakikuona wanasema atakufa lini yule tupumzike. Sasa hawa watu hawatosheki na kitu chochote, dua ndo zinaweza zikawafunga midomo yao. Naam, mmoja katika ulama anasema lau tungejua yaliyofichikana katika nyoyo za watu tusingecheka kabisa na baadhi ya watu, tusingecheka nao, kwa sababu ndani kuna siri kubwa. Na wengine ukiona nao na kiboko wetu huyu bwana, shekhe wetu bwana, wewe ndio ulobakia wewe. Ukishaondoka sema ana maana pesa mbili huyu. Sasa mimi nampenda mtu ambaye anadhihirisha uadui kwangu, nampenda sana kwa sababu yule 100% nishajua nini anachokitaka. Nampenda sana kuliko yule mtu ambaye ahlan alhabib, sasa ana maana pesa mbili. Unaona? Na watu hao wapo, wewe unao maadui, mwingine anao, sote tunaishi hivi. Sasa bila ya kuhami kwenda katika nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta ile support ya Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake, tunakwenda vibaya katika ulimwengu. Macho, hasad, chuki, shahna, baghdha. Ndio maana unasema amka, kisha amka tu, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Dua hizi hizi ambazo unazisoma asubuhi, zisome hizo hizo jioni.
Sema Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allah la ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Hii unaisema nini asubuhi? Hiyo hiyo ikifika jioni, Allahumma inni amsaitu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqik annaka anta Allah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Asubuhi unasema asbahna, jioni unasema amsaina. Zichukue hizi, ni muhimu sana kijana, ni vitu muhimu sana, adimu sana, ambavyo mtume wetu Muhammad baadhi yake amevizungumzia na tija yake. Anasema mtume katika kitu kinaitwa Sayyidul Istighfar, asema mwenye kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Anasema hii inaitwa Sayyidul Istighfar, master wa istighfar, bwana wa istighfari zote unazozijua wewe, huyu ndo bwana wa. Sema hii wakati wa usiku, ukifa unakwenda peponi, na ukisema hii wakati wa asubuhi, ukifa mchana ule unakwenda peponi. Ipi hiyo? Sayyidul Istighfar. Bali Mtume saw salam anasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi. Hii ni Ayatul Kursi, anayeisoma huhifadhi wale wenye kusumbuliwa na majini na marohani na mapepo wabaya. Ayatul Kursi unapoisoma unahifadhiwa na majini. Qul huwa Allahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Nasema man qara'aha thalatha marratin, mwenye kusoma hizi mara tatu, kafathu, ni kinga yake. Maneno ya Allah zitamtosha. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu kitakacho. Sasa wewe unaamka tu hivi hivi unakwenda na watu wanakutolea mimacho, wanakutizama, wanakaribia kukuangusha kwa macho yao, wanakufanyia vitimbi kila aina, wanakuroga. Mmoja kalazwa hospitali anatua drip kwa sababu umepaka rangi ya antibiotic, antifungus nyumba yako. Mambo kama haya lazima uende kwa dua. Addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo, ndio ile bone marrows za ibada, ni dua, ni dua. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala, mwenye kusema hina yusbih au hina yumsi, asubuhi au jioni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba Allahu lahu biha mi'ata hasanat. Ukisema mara 100 hii Allah anakuandikia thawabu 100. Wa maha Allahu ank, na Mungu anakusamehe kwa hiyo 100 sayiat, madhambi 100. Wa kana lahu adla ashri riqab, na unakuwa kama umeacha shingo 10 huru. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytan, na inakuwa vile vile ni kinga kwa mashetani, majini waovu. Walam yati ahadun bimithli ma ata bihi illa rajulun ata biakthara mimma ata bihi, hakuna mtu yoyote katika ulimwengu siku hiyo atakuwa amefanya kitu kizuri kuliko hicho, isipokuwa labda mtu aje na idadi nyingi kuliko ya kwako. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sala sallam kamuona mkewe Bibi Juwairiya, na katika baadhi ya ulama wanazungumza kwa Bibi Aisha, nafikiri kuna riwaya nyingine. Bibi Juwairiya yuko katika tasbihat, dhikri zake. Mtume sala sallam kamwacha pale, kaondoka, akarudi yuko pale pale bado anaendelea. Akamwambia, tokea wakati nimekuacha mpaka nimerudi bado uko hapo, hujamaliza ulichokuwa unafanya. Mtume sala salam akamwambia, wallahi nilipoondoka qultu arba'a kalimatin thalatha marrat, Nimesema maneno matatu, manne mara tatu, arba kalimat thalath marat. Nimesema maneno manne mara tatu. Wallahi law wuzinat, lau yatapimwa maneno yangu manne hayo niliyoyasema na yakapimwa na ya kwako wewe kutokea nilipokuacha mpaka nimerudi nimekuona, na siku nzima, siku nzima ya kwako na maneno yangu manne tu niliyoyasema, anasema la wazanatuhunna au la wazanahunna au la wazanatuhunna, yangu ingekuwa na uzito kuliko ya kwako. Mmesema maneno manne tu mara tatu tatu, we uko hapo na lau utakuwa hapo siku nzima, ya kwangu yatakuwa mazito kuliko ya kwako. Maneno gani? Subhanallah, subhanallah adada khalqi zinata arshi midada kalimati ridha nafsi. Subhanallah adada khalqi midada kalimati ridha nafsi zinata arshi. Kasema maneno hayo tu Bwana Mtume mara tatu. Subhanallah adada khalqi zinata arshi midada kalimati ridha nafsi. Lau yatapimwa yangu na ya kwako ya siku nzima, ya kwangu la wazanatuhunna, ingekuwa na uzito mkubwa. Sasa maneno haya kweli yanasemwa. Talibul ilm kama wewe unakaa bila ya nyuradi. Anasema kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan habibatan ila arrahman. Maneno gani hayo? Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Maneno mawili ni mazito katika mizani, kimepesi katika ulimi, lakini vipi Mungu? Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Moja tu hilo. Anasema alikuwa mzee mmoja, hii uradi ulikuwa uradi wake huu, kila anapo subhanallah alhamdi subhanallah alazim subhanallah bihamdi subhanallah alazim subhanallah. Huyu mzee akaumwa akaugua mpaka akapoteza, manake akazimia. Akija juu anasikia anasema subhanallah bihamdi subhanallah alazim subhanallah bihamdi subhanallah alazim, kwa sababu ameishi katika hilo. Dokta anakuja kumkamata na daktari, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman. Usifanye kitu kwanza nakupa zawadi, nampa hiyo subhanallah bihamdi subhanallah alazim, mpaka anakufa. Maneno haya anayakariri. Kwa hiyo haya yote ni dhikri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja mtu anamwambia Rasulullah, mimi nimekuwa mtu mzima, memory yangu haiwezi kudhibiti vitu vingi, nipe vitu vichache ambavyo nitavihifadhi, ambavyo nikifanya kheri, nikivitumia kheri zake zinakuwa nyingi, nifanye nini? Mtume akamwambia la yazalu lisanuka rataban bidhikrillah, usiache ulimi wako kuwa maji maji, yani chapa chapa kwa kumtaja Allah. Kila wakati mtaje Allah, dhikri. Katika hadithi nyingine al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema man shaghalahu dhikri an mas'alati, kama mtu atashughulika na kunitaja akaacha kuniomba. Maana kuna watu wanamuomba Allah, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe, lakini ye hamuombi Allah, anamdhukuru. Kazi yake dhikri tu. Anasema man shaghalahu dhikri an mas'alati, atakayeacha kuniomba akashughulika na kunitaja, a'taituhu afdala mimma u'ti sailin, mimi nitampa bora kuliko yale wanaoniomba wenye kuomba. Wale wenye kuniomba basi sitowapa bora kama ninachompa yeye anayenitaja. Kuna kisa tarifa ambacho huwa napenda nikitaje katika fadhila za dhikri. Kinapokewa hichi kisa kusimuliwa, baadhi yao wanasema alikuwa ni Ibrahim ibn Adham na wengine wanasema ilikuwa ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Alisafiri kwenda katika ardhi ya Makka au Madina, kaingia msikitini, moja katika misikiti. Wakati yuko ndani ya msikiti, salatul isha ni usiku umefika, yeye ni mgeni, hana kwa kwenda, kaona apumzike msikitini. Lakini wenye kusafisha safisha misikiti wakamwambia utoke sasa hivi, wakati umefika, watu wameshatoka wote, tunataka kufunga misikiti. Kwa misikiti nafungwa, msikiti wa Maka haufungwi, lakini hata msikiti wa Madina unafungwa japo kwa masaa mawili sasa hivi, ili kwa ajili ya kufanya usafi na vitu vingine. Sasa Yule bwana akamwambia, mimi mgeni, niacheni hapa hapa, nyinyi fanyeni, fungeni, mkija asubuhi mtanikuta hapa. Sema no, hatuwezi kukuacha hapa, hatujui mtu huyu anatoka wapi. Na kweli msikiti wa Maka wa Madina umeungua moto mara nyingi, mpaka mimbari ile ya zamani iliungua moto kwa sababu ya pengine visa mbalimbali kama hivyo. Hatujui mwema wala mzuri anayekuja katika baadhi ya tukiacha misikiti wazi hivi, vibaka watakuja kuiba saa hizo, microphone, na wakati saa haifikii ataweka misahafu ndo ngazi yake akanyagie apachue saa. Akamwambia bwana, mimi niacheni gharibu. Akamwambia no, utoke bwana. Walipoona yule anazembea zembea, wakamkamata mikono na miguu wakamburura, wakamtoa nje. Kumbe ni mtu mkubwa, hawamjui, lakini asokujua siku zote huwa hakuthamini. Yarete angejua huyu ni mtu gani, kumbe ni Ibrahim ibn Adham. Wakati yuko nje, kapita bwana mmoja pale akasema, ah, gharib, we mgeni, ilhaq, akasema alhiq, njoo nyumbani, na sehemu nzuri, mimi nafanya kazi ya kuchoma mikate na kuoka mikate, kuna baridi leo, utakaa jikoni kwangu pale utapata moto moto ule, baridi itakutoka mpaka alfajiri, utaendelea na mambo yako. Sema wakati yuko pale jikoni bwana anachoma choma mikate yake, anasema subhanallah, bismillah, analeta dhikri, chukua mkate anaweka dhikri, akikanda unga analeta dhikri, subhanallah, alhamdulillah. Yule mgeni akaona ajabu, akamuuliza kutokea lini kazi hii unaifanya ya dhikri kama hizi? Akamwambia muda mrefu sana. Akamwambia lakini huna dhikri nyingine isipokuwa hiyo? Sasa hiyo hiyo inanitosha, na dhikri hizi nazifanya kwa muda, na leo umeingia mgeni, umeniona, nataka nikupe faida. Kutokea wakati nilipoanzana na kukamatana na dhikri, sijawahi kumwomba Mwenyezi Mungu kitu au jambo akaninyima. Fadhila za dhikri hizo, sijawahipo kumwomba Mwenyezi Mungu kitu nikakikosa. Lakini kuna kitu kimoja nimeomba mpaka sasa hivi sijakipata. Kitu gani? Akamuuliza. Sasa nimemwomba Allah kabla sijaondoka duniani nimuone Ibrahim ibn Adham, mcha Mungu katika hii dunia, lakini mpaka leo sijamuona. Ibrahim bin Adham mwenyewe ndo huyo. Akamwambia, kwa nini unataka kumuona Ibrahim bin Adham? Wewe ni bora kuliko Ibrahim bin Adham, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehakikisha naletwa mbele yako hata kwa kubururwa. Wamenikosea adabu vijana, wameniburura, eli mradi tu mpenzi wa Mwenyezi Mungu aliyoomba dua amuone Ibrahim bin Adham, dua yake itakabaliwe. Sasa mimi ndo Ibrahim bin Adham mwenyewe. Dua, ndugu zangu, na dhikri ni kitu kikubwa sana. Kama utaacha dhikri na nyuradi kuanzia leo, nitakushangaa na utakuwa miongoni mwa watu ambao hawafikiri. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wailu liman qara'aha walam yatafakkar fiha, ole wake mtu ambaye anaisoma hiyo wala hafikiri. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanafikiria katika uumbwaji wa mbingu na ardhi. Rabbana, wanasema Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, hukuumba hivi vitu bure bure. Subhanak, umetakasika na sifa hiyo ya kuumba vitu bure bure bila hekima. Subhanak, utakasifu ni wako. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, basi tuepushe, tukinge na adhabu ya moto. Sawa. Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika yako wewe, man tudkhili nara, utakayemuingiza motoni, faqad akhzaitahu, huyo utakuwa umemfedhehesha, umemdhalilisha.
Mbele ya watu siku ya Kiyama, hisabu watu wanahesabiwa, fulani ibn fulan, wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Amama al-ashhad, watu wote katika mahshar wanakuona. Idhilali ya hali ya juu. Na pengine huku duniani ulikuwa unajifanya mtu mwema, kumbe ulikuwa ukiwa peke yako kuna mambo anayafanya hata Firauni namba 2 au 3 au 10, lakini wewe ukiwa mbele ya watu unaonekana kama waliyu min awliyaillah. Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaytahu, Mola wetu utakayemuingiza motoni umemfedhehesha, amedhalilika mbele ya watu siku hiyo. Naam, faqad akhzaytahu, umemfedhehesha. Alafu wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawatokuwa na mwenye kuwanusuru siku hiyo. Madhalimu ni akina nani? Ni makafiri. Katika aya nyingine, walkafiruna humu dhalimun. Unajua, ukitaka kutafsiri Qur'ani, itafsiri Qur'ani kwa Qur'ani kwanza, alafu itafsiri Qur'ani kwa hadithi za Bwana Mtume, alafu kwa maneno ya masahaba. Qur'ani inatafsiriwa hivyo. Katika miongoni mwa aya tulizozisoma, walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio madhalimu. Wamejidhulumu nafsi yao, wamedhulumu haki za Allah, wamefanya mambo mengi tu. Kwa hiyo wama lidhalimina min ansar, madhalim hawana atakayewatetea, hawana wenye kuwanusuru siku ya Kiyama. Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan, hakika sisi tumemsikia mtangazaji, tumemsikia mwenye kunadi. Yunadi liliman, anatangaza, ananadi kwa ajili ya Uislamu, iman. Faamanna, sisi tukamwitikia mtangazaji mwenye kunadi, hapo ni Mtume. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, hakika sisi tumemsikia mwenye kunadi ananadi juu ya iman, anatuita katika iman. Faamanna, sisi tukamwamini. Naam, an aminu birabbikum faamanna, anatuambia muaminini Mola wenu. Jazakallah khair, muaminini Mola wenu. Faamanna, nasi tukafanyaje? Tukaamini. Ndiyo, Rabbana, Mola wetu, faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu makubwa makubwa. Wakaffir anna sayiatina, na tusamehe madhambi madogo madogo. Waqina adhaban nar, na tuepushe na moto. Sayiat ni madhambi madogo madogo, dhunub ni madhambi makubwa makubwa. Kuna aya ya Qur'ani vile vile inasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, anasemaje? Nukaffir ankum, mkijiepusha na madhambi makubwa makubwa tutakusameheni na vile vidhambi vidogo vidogo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Kwa hiyo hapo katika madhambi, faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu, yani yastiri. Mwenyezi Mungu tustiri. Kustiri ndo kusamehe, kwamba anaya ignore Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakufedheheshi mbele ya watu siku ya Kiyama. Anakutajia, mja wangu, unakumbuka ulifanya nini katika dunia? Wewe ulikuwa ukifunga milango wewe tu, unakumbuka? Ndiyo ya Rab, basi ninakustiri, nakustiri, nenda zako peponi. Ndo stara yenyewe hiyo ambayo watu wanaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema rabbana faghfir lana dhunubana, ya Rabbi tustiri makosa yetu makubwa, tusamehe madhambi yetu makubwa. Wakaffir anna, na tusamehe, yani ighfir lana sayiatina, madhambi madogo madogo. Waqina adhaban nar, na utwe watawaffana, na utufishe maa al-abrar, yani alhiqna bisalihin, tuunganishe pamoja na watu wema. Watawaffana maa al-abrar na alhiqna bisalihin, yani tuunganishe tuwe katika kundi la wema, tukifa tuwe pamoja na hao watu wema. Ndiyo Tawaffana ma'al abrar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta, ya Rabbi, utakayemuingiza motoni umemfedhehesha. Ndio. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ewe Mola tupe yale uliotuahidi kupitia katika ndimi za mitume wako. Ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina, wala utusifedheheshe yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, hakika wewe hukhalifu ahadi zako. Tufikie hapo, wakati umekwenda sana na aya zetu hizi, inshallah wiki itakayokuja tunatarajia pengine tutamaliza hizo aya zilizobaki ambazo zilimliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inasemekana kwamba Mtume alikuwa akipenda sana kuzisoma hizo aya anaponyanyuka kusali sala za usiku. Allahumma ja'al al-Qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa jilaa sudurina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa kaffaratan li sayyi'atina wa barakatan lana fi a'malina wa a'marina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna ma yanfa'una ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.